Anzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. IGP Simon Sirro, magari mabovu hayatakiwi kuwa barabarani kuanzia mwezi Juni. Mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro ameelekeza wakuu wa usalama barabarani RTO kufanya operation dhidi ya magari mabovu ambayo hayapaswi kuwepo barabarani mwezi huu wa Juni. Lengo ni kuhakikisha usalama kwa watumiaji wa vyombo vya moto na kuepusha ajali za barabarani. Operation hiyo itafanyika kikamilifu ndani ya mwezi huu wa Juni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. IGP Sirro, magari mabovu hayatakiwi kuwa barabarani kuanzia mwezi huu wa Juni. Na TMDA, mkojo usipotoa harufu baada ya kutumia antibiotiki, hiyo dawa ni feki. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya dawa vifaa tiba nchini TMDA Adam Fimbo amesema ukitumia dawa ya antibiotiki ni lazima iwe na matokeo ikiwemo harufu katika mkojo. Amesema kila dawa ina matokeo yake baada ya kutumia, na endapo isipotoa matokeo husika ujue dawa hiyo ni bandia. Aidha, dawa zote zilizosajiliwa na kukaguliwa na TMDA zinatakiwa kuwa na namba za TMDA na usajili ili kuhakikisha watumiaji ubora wa viwango vilivyokusudiwa. Ni taarifa kutoka TMDA. Mkojo usipotoa harufu baada ya kutumia antibiotiki, hiyo dawa ni feki. Na kutoka huko mkoani Morogoro, Lukuvi aagiza mashamba 86 kuchunguzwa. Mashamba 86 yanayoendelezwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro kupekuliwa na yanakabiliwa na kuwekwa chini ili watu wanaotumia mashamba hayo waweze kuwekwa bayana. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi amesema Mvomero ina mashamba 86 ambayo uendeshaji wake unaonekana ni wa mashaka. Amesema upekuzi wa mashamba ufanyike ili kupunguza migogoro ya ardhi kati ya wamiliki na wananchi. Ni taarifa kutoka Morogoro. Lukuvi aagiza mashamba 86 kuchunguzwa. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kuwapatia polisi viwanja ili wasipate fedhea wanapostaafu. Wizara ya Mambo ya Ndani wanapanga kujadili namna nzuri ya kuweza kuwapatia viwanja askari polisi nchi nzima. Waziri George Simbachawene amesema wanapanga hiyo ili kuepusha fedha ya polisi wanapostaafu bila kiwanja wala nyumba. Amesema Simbachawene, polisi wanafanya kazi nzuri kwa taifa na wengine kulingana na vyeo vyao ni ngumu kujikomboa na kupata maisha mazuri baada ya kumaliza utumishi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kuwapatia polisi viwanja ili wasipate fedha wanapostaafu. Naye mbunge viti maalum kuna kasoro hospitali kuu ya Dodoma. Mbunge wa viti maalum Lucy Mahenga amesema huduma katika hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma sio ya kuridhisha, vitu vingi vina kasoro na wananchi wamekuwa wakilalamika. Akiwa bungeni amesema hospitali imekuwa ikihudumia wagonjwa wengi sana, hasa kutokana na kwamba idadi kubwa ya wananchi wamehamia hapa Dodoma. Ultrasound haifanyi kazi kwa muda mrefu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge, vitu vingi vina kasoro katika hospitali kuu ya Dodoma. Naye naibu waziri Hussein Bashe, serikali marufuku kukopa pamba za wakulima. Naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema mnunuzi yoyote atapochukua pamba katika chama cha msingi ni lazima mkulima awe amelipwa ndani ya muda usiozidi saa 48, na watakaoenda kinyume watafutiwa leseni yao. Kauli yake imekuja baada ya mbunge Robert Maboto kuhoji ni kwa namna gani wizara imejipanga kuwasimamia wenye viwanda wasiende kukopa zao kwa mkulima. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali marufuku kukopa pamba za wakulima. Na huko nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ateua baraza la mawaziri. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameteua baraza la mawaziri ambao lina mawaziri 31 na manaibu waziri 50. Baraza hilo lina wanawake 10. Meja mstaafu wa jeshi Jessica Alupo ameteuliwa kuwa makamu wa rais, ambapo anakuwa mwanamke wa pili katika historia ya Uganda kuteuliwa katika wadhifa huo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ateua baraza la mawaziri. Na taarifa kutoka nchini Botswana, kufanya ziara ya siku mbili nchini Tanzania.
Rais Samia Suluhu Hassan amemwalika Rais Mokgweetsi Masisi ambaye atafanya ziara siku mbili. Rais Masisi atawasili Juni 10 na kufanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Ikulu Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula amesema Rais Masisi ataondoka Juni 11, 2021 baada ya kutembelea kituo kimojawapo cha biashara. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Botswana kufanya ziara siku mbili Tanzania. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Donald Trump ajuta kutoifungia Facebook na Twitter wakati wa utawala wake. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ameipongeza nchi ya Nigeria kwa kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa Twitter, kutoa wito kwa nchi nyingine kufanya hivyo. Donald Trump amejutia kwa kutoifungia Twitter na Facebook wakati wa utawala wake, akisema mitandao ya kijamii haina haki ya kuamua kitu kizuri au kibaya kwa kuwa hata wao wana mabaya. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Rais Donald Trump ajuta kutofungia Facebook na Twitter wakati wa utawala wake. Na taarifa kutoka nchini Israeli, serikali mpya inayoweza kumtoa Netanyahu kupigiwa kura Juni 13. Bunge la Israeli limesema kura juu ya serikali mpya ambayo inaweza kumaliza utawala wa miaka 12 wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu itapigwa Juni 13 mwaka 2021. Kiongozi huyo aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi ameuita muungano mpya ni udanganyifu wa karne, ikiwa muungano wa malengo wa kulia, mlengo wa kushoto, vyama vya Kiarabu utashinda kura ya imani, nafasi ya Netanyahu itachukuliwa na Naftali Bennett. Ni taarifa kutoka nchini Israeli, serikali mpya inayoweza kumtoa Netanyahu kupigiwa kura Juni 13. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, waziri apewa likizo maalum kufuatia tuhuma za ufisadi. Waziri wa Afya Daktari Zweli Mkhize amepewa likizo maalum na Rais Cyril Ramaphosa kufuatia tuhuma za ufisadi, ikidaiwa wasaidizi wake wawili wamefanya ubadhirifu wa zaidi ya dola milioni 6 ambazo ni fedha za COVID-19. Kumekuwa na malalamiko ya maelfu ya mikataba inayohusiana na ugonjwa huo kutolewa kisiasa. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, waziri apewa likizo maalum kufuatia tuhuma za ufisadi. Na taarifa kutoka WHO, hatuwezi kuilazimisha nchi ya China kutoa taarifa zaidi kuhusu COVID-19. Afisa wa juu wa shirika la afya duniani amesema WHO haina mamlaka kuilazimisha nchi ya China kutoa taarifa zaidi kuhusu asili ya mlipuko wa virusi vya korona. Nadharia kuhusu virusi hivyo kutokea maabara iliyopo nchini Wuhan kwa bahati mbaya imekuwa na mjadala mpya baada ya wanasayansi kadhaa kutaka kufanyika uchunguzi kamili. Wanachama wa WHO waliokwenda nchini China mapema mwaka huu wamesema hawakuwa na taarifa zozote, suala linaloacha maswali kuhusu uwazi wa taifa hilo. Ni taarifa kutoka nchini China. WHO hatuwezi kuilazimisha China kutoa taarifa zaidi kuhusu COVID-19. Na katika michezo na burudani, waziri mkuu ataka vyuo vya ualimu kuimarisha elimu ya michezo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ili kuzalisha wanamichezo na wasanii wengi ni bora lazima kuimarisha ufundishaji wa taaluma ya michezo kuanzia ngazi ya awali, msingi, sekondari na vyuo. Ameagiza vyuo vya ualimu kuimarisha masomo ya elimu kwa michezo ili kila muhitimu aweze kutoka na ujuzi ufundishaji michezo na kutengeneza wataalamu wa kutosha. Amesema hayo akifungua mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo itawasaidia watoto kujenga moyo wa kujiamini, ubunifu na kuimarisha afya ya taifa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri Mkuu ataka vyuo vya ualimu kuimarisha elimu ya michezo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.